Licha ya kuwa na maneno ya huenda kukawa na usuluhishi kati ya Ukraine na Russia ili kusimama kwa vita hiyo, lakini bado hali inaonekana kuwa mbaya. Vita inaonekana inaendelea na Russia bado inaendelea kuingia katika miji mbalimbali inayopatikana huko Ukraine. Tena miji yenye idadi kubwa ya watu ndiyo miji inayovamiwa sana na wanajeshi wa Russia wanayopokea amri kutoka kwa kiongozi wao Vladimir Putin. Huku balozi wa Urusi Gennady Gatilov amesema Ukraine haina nia ya kujaribu kusaka suluhisho halali na la usawa kuhusiana na mzozo baina yao. Amesema hayo akiwa mjini Geneva kwenye mahojiano na kituo cha televisheni cha nchini Lebanon. Gatilov kwenye mahojiano hayo akisema Urusi inaunga mkono diplomasia na usawa, lakini kwa sasa hawalioni hilo, na kuongeza huu ni wakati muafaka wa kuondoa silaha za nuclear mashariki na magharibi mwa Ulaya. Siku ya jana, ripoti kutoka huko Urusi Russia inadai ya kuwa imeudhibiti kabisa mji wa Kherson nchini Ukraine. Huu utakuwa ni mji wa kwanza kudhibitiwa na Urusi tangu mavamizi yake yalipoanza nchini humo. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi wamewasili katika mji wa Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameikosoa hatua ya Urusi kuishambulia miji yenye idadi kubwa ya watu, akitaja kuwa ni kampeni ya ugaidi. Rais Zelensky amesema hakuna atakayesamehe wala kusahau mwagaji damu katika uwanja wa Kharkiv na shambulizi la bomu dhidi ya mnara wa televisheni katika mji mkuu wa Kyiv, ambalo ameliita kuwa ni kitendo cha ugaidi na uhalifu wa kivita. Mashambulizi katika mji wa Kharkiv yameendelea leo huku Urusi ikishambulia kituo cha polisi na makao makuu ya idara ya ujasusi. Idara ya kitaifa ya huduma za dharura ya Ukraine imeripoti kuwa watu watatu wamejeruhiwa katika huduma hiyo. Wakati mambo hayo yakiendelea huko Ukraine kwenye vita kati ya Ukraine dhidi ya Urusi, wakati hayo yakijiri, Waziri Mkuu wa Hispaniola Pedro Sanchez ameliambia bunge leo kwamba nchi yake itatuma silaha kwenda kuisaidia Ukraine kwenye mapambano yao dhidi ya Russia, ambao wamekwisha anza kuidhibiti baadhi ya miji ya huko Ukraine, ukiwemo mji mkubwa na mji wenye watu wengi huko Ukraine, mji wa Kherson. Kisha baadaye wanaelekea Kharkiv baada ya kufanya mashambulio mbalimbali ya kivita katika mji mkuu wa Kyiv. Hakuna ripoti yoyote ambayo imeeleza kama Russia wana mpango wa kusitisha mapigano yaliyodumu kwa wiki hadi hivi sasa, wala Ukraine ambao wanaonekana kuzidiwa katika mapigano hayo hawaonekani kama wanasalimu amri ama wanataka suluhisho dhidi ya Russia, bali wanaendelea kupewa msaada na mataifa mbalimbali yenye nguvu za kijeshi. Endelea kusalia Habari Kwanza ili tukupe habari mbalimbali na matukio yanayoendelea huko Ukraine.